Ni nani na umekuja kufanya nini hapa? Wewe uli nani? Iza kuteke hena.
Mwisukulu wane.
Tafsiri.
Anza upya sasa.
Sema amekuja kufanya nini? Waambie kabisa. Wewe madam tafsiri tuone.
Anasema hivi, alikuja kuleta mjukuu wake.
Acha kucheka.
Yuko wapi? Wewe simama.
Tuone. Mpeleke.
Jamani, huyu ndio baba yake na huyu binti. Sawa? Yaani huyu bibi alimleta huyu binti kuombewa. Alikuwa na changamoto. Sawa? Ametibiwa kwa waganga sana. Simama hapa binti yangu. Wamehangaika, wamepoteza ng'ombe wengi. Anaweza akaeleza mwenyewe. Sasa ni wageni hawawezi kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Sawa? Kwa hiyo huyu alimleta huyu aje tumuombee. Sasa tukiwa tunamuombea, Mungu akaendelea kujidhihirisha. Juzi ilikuwa Jumamosi, Ijumaa,
Jumatano.
Jumatano tumemaliza ibada. Huyu alikuwa anahangaika hapa. Sasa tukamuombea, jini akalipuka kwa huyu dada, akaanza kueleza. Sasa leo tumemrudisha, leo tunamwacha. Tulikuwa tunaishi naye baharini, tulikuwa tumempeleka bahari ya saba, tulimchukua hapo kijijini kwao tukampeleka huko, na akawa ameolewa huko na mwanaume atamtaja mwenyewe. Lakini wazazi wake hao walikuwa wanajua ameolewa na kijana mmoja, wataeleza yuko kijiji gani mpaka hivi. Na baba huyo alichukua mahali ya ng'ombe, lakini huyo kijana ambaye baba anajua ni mkulima, huyu hamjui. Sasa yule jini akaeleza vizuri. Baada ya kuwa ameeleza vyote, tukamfukuza yule jini, huyu binti ndio akatokea. Sasa binti amekuja, anashangaa hapa ni wapi? Nimefikaje hapa? Tunaambia mbona umekuja na bibi yako? Sasa bibi yangu anatushangaa, nikamwita bibi yake. Bibi yake amekuja, huyu anamuona bibi yake akaanza kulia, wote wakalia hapa. Anasema nimeachana na bibi yangu miaka 6 iliyopita. Nimekwenda nimeishi huko miaka 6 na nimezaa mtoto. Mtoto wa kike. Anaitwa nani? Anaitwa Helena. Anasema nimemwacha huko. Na mume wako anaitwa nani? Aliyekuwa mume wako? Fauba. Mnasikia? Wewe mume wake unajua ni nani? Baba sogea huko. Mkulima wako anaitwa nani?
Mkulima wangu. Mkulima wangu anaitwa Shija.
Anaitwa Shija. Anaishi wapi?
Nyida.
Nyida. Sasa umesikia huyu mume wako anaitwa nani? Umesikia? Unamjua Faiba wewe? Hujawahi kumuona. Mnasikia hicho kizunguzungu? Yaani hii kesi ipo. Shija ametoa ng'ombe wangapi?
Ng'ombe 8.
Ng'ombe 8. Sawa. Faiba hajatoa chochote. Si mnaelewa? Kwa hiyo mzee anajua mkulima ni Shija. Huyu anajua mume wake ni Faiba. Mnaona hicho kizunguzungu? Na amemwacha huko baharini. Baada ya kupiga ile ngome yao ndio wakalazimika kumwachia huyu. Sasa muda hautoshi. Angeweza kueleza usiku akitulia atawaeleza jinsi alivyochukuliwa. Alitoka nyumbani kwao amevaa nguo, wanasema alikuwa kama uchi hivi, anatembea. Ndio akaenda akakutana huko na huyo Shija. Shija anamuona ni huyu, kumbe huyu amechukuliwa na watu wawili, walimuendea nyumbani wawili, wakambeba wakampandisha kwenye gari, atakuja kushuhudia mwenyewe. Wakamfunga kamba mikono na miguu, analia. Wakamwambia lia tu, lakini lazima uende. Kwa hiyo akapelekwa huko, akafungishwa ndoa huko. Sasa huku wanajua ameolewa. Tukiwaambia mumtafute Yesu, mnabinua midomo.
Mnaleta malingo, ni hatari, utachukuliwa mzima mzima. Sasa hapa ndio anamuona baba yake. Mnaona ameshuhudia huyu anaangua kilio. Sawa, kwa hiyo mjue analia nini, ndio anamuona baba yake. Kwa mara ya mwisho ulimuona baba yako lini?
Miaka 6 baba.
Miaka 6 hujamuona baba. Yuko wapi baba yako? Msalimie. Salimie baba. Salimie baba yako huyo. Sasa muone jinsi ambavyo shetani anaharibu maisha ya watu. Kwa hiyo tunapowaambia jamani tuokoke kweli, wako watu wana maringo humu. Iko siku mtajua. Wako watu wanahangaika, wanaishi maisha sio yao. Atawaeleza jinsi alivyokuwa anaishi huko na changamoto alizokutana nazo. Ashukuriwe Mungu ni kwa neema. Mkono wa Bwana hujapungua hata usiweze kuokoa. Bwana anasema aliye jabali aweza kupokonywa mateka yake. Kwa maombi Bwana akapokonya nafsi ya huyu binti leo.
Amen.
Sasa kinachoendelea huko Mungu ndio anajua hiyo kesi ataisuluhishaje. Mzee alikula ng'ombe za watu, jamaa yuko pale. Na huyu dada mimi namwambia nipe namba ya mume wako. Akanipa namba. Lakini juzi namuuliza, naambia wewe si unipa namba ya mume wako. Ananikata. Mimi sijawahi kukupa namba. Mimi nakupa namba zinazitoa wapi? Wewe simu yako yuko pale umesema sijui didi ya wapi. Ah, sasa mimi sina mume huko. Sina mume mimi. Mume aliyekuwa amenioa nimemwacha. Sasa kanisa tuombe sana. Nilitaka niwaeleze hii vizuri kidogo. Wangeeleza wenyewe lakini si mnaona kila mmoja akisimama anachanganya story. Mungu awabariki.
Amina.